Jambo la kwanza, watu watatu wanaweza kukufanya uanguke, uve na tugusike. Jambo, mtu wa kwanza ni wakili. Sunga wakili anapotoa amuzi wako, ujue kuna Mungu anayeweza kutoa amri ya mwisho. Mtu wa pili ni nabii ambaye anaweza kutumika aongee jambo na uone maisha yako inaisha. Na mtu wa tatu ni daktari. Na hapa kwa daktari wengi waneangamia. Kwa hiyo wacha nikuombee, ni kwa sababu kama kuna aina ya sauti imeongewa na daktari, ikaongewa na wakili, ikaongewa na nabii, isiwe na mamlaka kwenye maisha yako. Asante Mungu, ni kwa sababu ninaikataa hii sauti katika jina la Yesu Kristo imeongea kwa mwenzangu. Jehova Mungu, namubarikisha na muombea Roho Mtakatifu akasuke na akatembee in the name of Jesus. Ninekanzu maneno ya huyo nabii, ninekanzu maneno ya huyo daktari, na ninekanzu hiyo maneno ya wakili na kufunika kwa damu ya Yesu in Jesus name. Bwana asifiwe mtazamaji. Kwa majina naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Na ndio nimekuja tena na ili tupate kuendelea kama vile huwa unaniona hapa kila Thursday na kila wiki kwa sababu ya maneno ya Mungu, na ili tupate kubarikiwa. Ni kwa sababu kama kuna kitu ambacho ni kizuri ni kuelewa kwamba wakati wote Mungu huwa anatuangalia aone kama tuko tayari kumtumikia katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja hili tupate kuwa na wakati na wewe kama dakika 30, na kabla niendelee ningetaka kupeana namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0721775149. Ukitaka kuniona unakuja hapa Eastern Bypass, na nimekuwa na watu wengi sana wananitembelea, na hasa siku ya jana, na wapendwa wengi wamekuwa wakiniuliza wanataka kuniona. Niko tayari kuja tuonane, tuombe, tuamini. Ndio nikakwambia kwamba kama naweza kuona mambo ya nchi, nitashindwaje kuona jambo lako ambayo ni moja. Kwa hivyo kuja tuonane, tuombe, tuamini. Tena kama unevunjika moyo, nikutie moyo, tuendelee katika Bwana. Na nikiamini ya kwamba mkono wa Mungu naye tubariki na kutubadilishia maisha utaonekana kwa jina la Yesu Kristo. Leo Bwana mpendwa, niseme ya kwamba mwezi wa 5 tarehe 10 ndio tunanunua uwanja huu ambaye tuko ndani, na ninaomba sana Mungu akawapatie mzigo tuweze kuwa wa kumnunulia Mungu mahali ya ili wale ambao waliotoka, wale ambao watakunja panda yetu wasiulize, na hii watu walikaa katika nchi gani ambaye hawakujua kuwa Mungu angetafutiwa mahali. Ningekuomba mpendwa, usikane na mimi hapo mwezi wa 5, tununulie Mungu uwanja huyu, na niko na imani Bwana atakubariki. Niliambia wapendwa ya kwamba kama unaweza kusomesa mtoto wako na mamilioni ya pesa, unaweza kujenga nyumba yako ya mamilioni 10, milioni 20, unaweza kuweka company yako mwenyewe, company na company habari yake ni kusema ni kwa sababu ya sakura na kuishi na kufurahia tu katika maisha. Je, kwa Mungu tunamkoseaje? Mimi naomba Mungu kama Mungu angenipea company, niitwe mhubiri ambaye anafanya huduma na anaandikwa. I am tell you, hata singeambia watu tusaidiane, ingekuwa ni mimi peke yangu, alafu nawaambia kujeni muingie kanisa. Na kwa sababu Mungu alinikanya hiyo mwaka wa 2004, akaniambia ananiita kumtumikia bila kufanya kitu yoyote, ndio nawaambiaga na mimi pia, kujeni tusaidiane, tujenge nyumba hii. Tunauziwa 2,100,000 na tuna pesa kadhaa ambaye tuko nayo pale. Si ukuje tumalizie uwanja hii uwe ni kwa Mungu. Si ujaribu kwangu. Najua wengine pia wanawahi pia wahubiri na wakatumia na wakakosa kufanya vile walivyofanya. Si unijaribu mimi uone kama nitakuwa kama vile. Kwa hivyo niko na imani hapo mwezi wa 5 utasikana na mimi wa 1,500,000, watu 10,000, 5,000, 1,000, 500, hata 100 na hata 10 bob. Wote tukuje tusikane tuweze kufanya kazi ya Mungu, na Mungu atawabariki sana. Kwa hivyo Bwana wabariki sana na wapate kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja katika runinga yako ya simu na ili nipate kukubariki na nipate kuwa na wakati na wewe katika jina la Yesu Kristo.
nikiweza kuamini ya kwamba Mungu atakubariki. Kuna ujumbe nimeona watu wakiitiza sana katika mitandao yangu ya YouTube, na wakawa wakiniandikia hata kwa message kwa simu yangu ya mkono, na nikasema ya kwamba ujumbe huo nitaurudia. Bwana asifiwe. Hiyo namba unaiona hapo kabla niingie kwa ujumbe, ni mimi niko nayo kwa mkono wangu. Kwa hivyo niko na imani hata ukinipigia saa hii nitaongea na wewe na utabarikiwa. Niko na secretary lakini sio yeye anasukuaga, ila ni mimi huwa ninaisukua. Bwana akubariki sana. Na kesho ambaye ni Friday, Friday hii ya tarehe 10 ni ya 20. Friday hii ya tarehe 20 hii ndio tuko na kesa ambaye ni kesa kutoka saa kesho kutoka saa 6 hadi saa 7. Kutanika na sisi tuombee nchi yetu. Kutanika na sisi tumwambie Mungu jambo kwa sababu ya nchi yetu. Kwa hivyo Bwana akubariki na akutendee mema. Nitakuwa katika YouTube na nitakuwa katika TikTok. Kwa hivyo niko pale na tupate kubarikiwa in the name of Jesus. Kuna ujumbe watu wanauitiza sana katika simu yangu na ndio ninataka tupate kuangalia na upate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wamekuwa wakiniitisha ujumbe ule nilihubiri, watu hatari wanaweza kufanya uanguke na ukufe kwa haraka. Sorry. Ama watu watatu wanaweza kufanya uanguke chini na ukufe. Nao nikasema ya kwamba kuna wakili, kuna daktari na kuna nabii. Hawa watu watatu wanaweza kukufanya uanguke chini ukufe. Na hasa ukikosa control ukiwaendea. Maana hawa watu watatu wanaendeagwa na watu kila siku. Nabii huendewa na watu kila siku. Daktari huendewa na watu kila siku. Wakili anaendewa na watu kila siku. Kwa hivyo hawa watu watatu usipowachunga na wao wanaweza kulete message ama wakupatie neno aki waanguke chini na uangamie. Watu waliiona kwa maana iko kwa YouTube na iko kwa TikTok, wakaniambia Apostle, rudia na tupate kushika msuli vile ilivyokuwa. Tena nimekuja tena kwa sababu ya hili. Nataka tuangalie na wewe. Hawa watu watatu tutawapata katika Biblia. Na hawa watu watatu ndio walio karibu sana na mwanadamu. Upende usipopenda, wako karibu na mwanadamu. Mtu kama wakili utakuwa karibu na yeye, manake hata kama wewe si mkosa utajikuta uko mbele yake. Niko na mmoja, hata mimi niko na kesi kako pale, na mimi sikukosa, maana tuliomba stima. Tulipoomba stima tukapewa na jirani, walipokuja wakatushika bure tu, na wakaenda wakasema sisi tulikuwa tunaiba stima. Nikawauliza mimi niniomba stima kwa jirani, kwa nini hata yeye pia mjamuita hapa na ili aseme yake? Akasema yeye ndiye tunyashika. That means kwa wakili, hata kama wewe si mkosaji unaweza kujikuta, na ni wengi sana by the way wako ndani saa hii, na hata wengine wakutenda ile kosa ilisemekana wanatenda. Ni kwa sababu wakili, daktari, nabii wako karibu zaidi na mwanadamu. Nataka tuangalie kwanza wakili. Wakili ni mtu gani? Yesu alionesa wakili ni mtu yule baka ajali. Wakili ndiye ule mtu ambaye huwa ajali. Na hakuna kitu kibaya kama kupatiwa hiyo senti ya kuwa wakili na wewe si wale watu wa kuogopa ama wa kuzungumza vizuri. Maana wengi wanaweza kuangamia kwa hukumu yako mwenyewe. Yesu Kristo alihukumiwa na wakili. Wazee wakati walipokaa walimpeleka kwa ile barasa ya wazee kwa Kiyahudi, walikuwa na keti chini wanatoa ile inaitwa hukumu. Yesu alipelekwa pale akajikuta ya kwamba anahukumiwa kifo bila kuwa mkosa, anahesabiwa kifo. Kwa hivyo wakili ndiye mtu ambaye anavaa ajiangalie sana akitoa maneno yake ya hukumu katika wanadamu. Na ni kweli ya kwamba Bible inasema ya kwamba watahukumiwa Siku za mwisho. Ndio Bible ikasema ya kwamba jisunge sana na uamuzi unayeutoa pasipo uhakika wa kile unekisema. Hebu tuangalie wakili ni mtu aina gani? Na je, wakili Bible inamuita aje? Wakili anaitwa mtu asiyejali na Yesu Kristo ndiye huyo hapa. Nataka tuangalie katika kitabu cha Luka 18 na kwa njia na mstari wa pili. Kumbuka leo tunaangalia watu watatu hatari wanaweza kubababisha uanguke chini na uve na hata wakuangamize kwa haraka. Na nitakueleza pale mwisho kabisa wale watu wananikujia kwangu wakiwa wanekutwa na mambo kama haya. Katika Luka 18 na katika mstari wa pili Bible inasema hivi. Akasema, ni Yesu anasema sasa, akasema palikuwa na kadhi katika muji fulani amushi Mungu wala ajali watu. Bwana asifiwe. Mstari wa tatu, na katika muji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendaendea akisema, nipate haki na adui wangu. Mstari wa 4, naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, yule wakili akasema moyoni mwake, ajapokuwa isipokuwa simusi Mungu, ni yeye anasema isipokuwa simusi Mungu wala simjali mtu. Mstari wa 5, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichoza kwa kunijia daima. Huyo ni wakili. Nataka tusikane na wewe hapa. Ni Yesu anapeana maneno haya. Ati palikuwa akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amuchi Mungu. Kwa hivyo mara nyingi mawakili hawakuagi wanamcha Mungu. Hawakuagi wala wajali watu. Kwa hivyo hata wajaligi watu sana. Ndio nikikwambia wakili mwenye ambaye anachaguliwa na anepewa ile authority ya kuwa wakili na ana roho ya kujali, wengi huangamia katika mikononi mwake. Na tu huenda ikawa zile nafsi sitaongea kwake daima maishani na hata sifuate katika ukoo aliyetoka. Okay. Wakili usipomsunga katika maisha yako, anaweza kukuambia jambo uanguke chini na ukufe. Maana uneambiwa ile broti unekaa ama ile shamba unekaa miaka zaidi ya 20 na 30 ya kwamba si yako, na uko na aina ya kitu kinaweza kuoneza ni yako. Nimemuona mama mmoja hapa Kiang'ombe, rafiki yangu, alianguka wakati kulikuwa kunapomolewa. Alienda akakopa pesa kwa loan, akajenga nyumba baada ya kumalizia kulipa broti. Alafu wakati anekaa pale miaka kama mitatu, kuna kuja ya kwamba hiyo shamba haikuwa ya mwanadamu, haikuwa ya mtu mwenyewe, haikuwa ya mtu binafsi, ilikuwa ni shamba ya serikali. Na kwa hivyo kukaanza kupomolewa, kupomolewa, kupomolewa. Hapa tu Kiang'ombe kupomolewa. Mimi nikiwa sijui, nilisikia nimepigiwa simu na rafiki ya ule mama ambaye alikuwa ananijua. Kaniambia, Apostle, uko side gani? Nikamwambia niko kwa church, ndio natoka kwenda nyumbani. Oi, kuja uone rafiki yako kesho. Ni kwa sababu kutoka jana alianguka na hata hajaamuka. Nikamuuliza, si ni kule kulikuwa kuna bomola? Akaniambia eh. Wakati alipoona tu ile kitingatinga kinaingia tu hivi na kinasikilia nyumba yake, alianguka chini, ufahamu ukapotea, na mpaka saa hii hajisikii. Nikamwambia nitaamuka kesho by saa 1 nitakuwa pale. Lakini kabla ifike saa 1 nikakuta message Nikaambiwa karibu saa 12, oi apostle anaweza tuacha. Mama anekuva nini? Anekuva maamuzi ya wakili. Maana hiyo kesi ilikuwa inaendelea katika wakili, lakini sasa inafanyika hadharani. Mama akaondoka, akakufa, akaacha watoto wake. Wakati alipoona nyumba yake inapomolewa, alisoti, akaanguka, akakufa. Nani anemuua? Neno ya wakili. Sabolese amina. Jisunge wakili. Watu watatu wanaweza kubababisha uanguke chini ukufe kwa haraka. Hawa watu watatu usipowachunga, mtazamaji, hawa watu watatu usipowachunga utajikuta kwenye shida. Nakumbuka mama mmoja ambaye niko naye hapa kanisani, alienda kwa nabii akamwambia, unajua nini mama, vile tuneona na vile tunekutazama, vile ninakutazama, naona hutawahi pata mtoto, na kama utapata ule mtoto atakuwa shida maishani mwako, maana atakuwa mjinga ama awe wale watoto wanakuwaga mzigo kwa wazazi. Mama akanikujia, tukaanza kuomba, akaniambia, apostle, nataka mtoto wa pili. Nikamwambia ina shida, tutaiomba. Akaniambia niliambiwa. Nikamwambia huyu alikuambia, lakini Mungu atatenda. Nikaanza kuomba na mama. Mungu akamfungua tumbo, akapata mimba. Alipopata mimba, alikuwa aniambiwa hatawahi pata mimba. Alipopata mimba, mtoto akafikisa mwaka moja na miezi miwili. Mtoto akawa atembei, inaonekana kama ni mdhaifu. Akaempeleka hospitali bila kuniambia. Daktari setani akaingia kwa maneno ya yule nabii. Daktari akaingiwa na pepo. Unajua alimwambia mla gani? Alimwambia vile niliona hii mtoto unavaa sasa uanze kumnunulia tule vitu vya kukalia, ni kwa sababu ako na preprem kwa kiuno yake, na ni kama mtoto huyu sio wale wanawezaka kutembea baadaye. Ai, mama akanikujia akiwa amekufa moyo na anaisha. Akaniletea mtoto sasa siku ya Thursday. Nikamwambia acha tuombe mama. Wakati nilipoombea mtoto akaniambia kwamba niliambiwa, niliambiwa, niliambiwa. Nikamwambia hiyo ni ripoti ya daktari na huu ni udhaifu wa kawaida. Mtoto huyu ako na kitu miezi 14. Akifikisha miezi 19 atakuwa akitembea na miguu yake. Mama kaniamini, lakini singa upande. Maana aliambiwa na nabii kabla ya mtoto azaliwe, hata akizaliwa ukifanikiwa mzae atakuwa kiwete na atakusumbua sana. Lakini wajabu ni kwamba baada ya maombi Mungu aliheshimu sauti ya mtumishi wa Bwana. Mtoto akainuka siku moja na akaanza kutembea. Saa hii huyo mtoto anangojea kuingia kwa shule. Ni kwa sababu anafanyaga kama wengine, na tena nilikuwa naambiwa yeye ndiye ako na biu kuliko wengine. Nini kiliogopesa mama? Ni sauti ya nabii. Sauti ya manabii inafanya wengi waangamie maishani. Wacha tuangalie sauti ya nabii. Naye pia sauti ya nabii iliingilia wapi ikawa ni sauti ya tatu? Nataka tuangalie katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili na sura yake ni ya 8. Ndio tuingie na wewe tuone manabii wanawaiua watu wengi. Manabii wanawaiua watu wengi. Manabii wanawai angamiza watu wengi. Hawa mnaendeaga hawa. Na kuambiaga hata kama unawaendea, waendee na kipimo. Hata kama unaenda kwao, enda kwao kwa kipimo. Ni kwa sababu wanaweza ingiwa na setani wakupatie ripoti ya kukuangamiza. Somebody say amina. Ripoti ya kukuangamiza. Manabii ndio wanaonaga mambo yale ambaye watu wa kawaida hawaoni, na ndiye huwa tunawaaminigi sana. Na kwa kule kuamini nabii, akikosa kuelewa unamwamini, unaweza kukuta ya kwamba anekuingiza kwa hatari isiyo ya kawaida. Kwa hivyo nabii ni mtu anavaa jiangalie sana wakati ambapo anaponena kuhusu Mungu, kwa sababu wengi wanawahi angamia na wakuwa wa kuangamia. Wengi wanawaikata tamaa na wakuwa wa kukata tamaa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya ile ripoti waliopewa na manabii. Nataka tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 8 na mstari wake ni wa 10, na kutoka 10 tutaruka tuende 13 na ili tupate kumalizia pale.
Hebu angalia vile Biblia inasema. Huyu ni Elisha anaongea kwa huyu ambaye anaitwa Asaeli. Na Asaeli ni kijana ya mfalme anayeitwa Bigidadi. Bigidadi ndiye aliye mgonjwa. Na kwa maana anaona ugonjwa wake unezidi sana, anetuma ripoti kwa mtu wa Mungu aende aulizwe kama ugonjwa wake ni wa kifo ama ugonjwa wake ni wa kupona. Sababu lisema amina. Na ndio sasa anetumana. Hebu angalia katika mstari wa 10. Mstari wa 10 nasema ya kwamba Elisha akamwambia, enenda ukamwambie bila zaka utapona, lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila zaka atakufa. Oh my God. Hebu sikiza Asaeli alipofika katika nyumbani, vile aliambia Bigidadi baba yake mfalme. Mstari wa 13. Asaeli akasema, lakini mimi no, sorry. Ni hapo kweli. Ni mstari wa 14. Ndipo akawaacha Elisha akarudi kwa bwana wake. Koma. Naye akamwambia Elisha, alikuambiaje? Huyo ni mfalme Bigidadi anauliza. Elisha alikuambiaje? Akajibu, huyo sasa ni Asaeli. Akajibu, aliniambia ya kuwa bila zaka utapona. Mstari wa 13. 15. Ikawa siku ya pili yake alitoa tandiko la kitanda akalisofya katika maji akalitandaza juu ya uso wake hata akafa. Siku ya pili yake Bigidadi, wakati alipoambiwa na Elisha, wakati alipoambiwa na Asaeli hivi, wakati aliambiwa na Asaeli hivi, ati alimwambia hivi Asaeli, aliniambia ya kuwa bila zaka utapona. Asaeli wakati aliposikia ati aliambiwa ya kwamba bila zaka hatapona, Bible inasema siku ya pili yake. Kwa hivyo mawazo ilikuwa nyingi sana kwa mfalme Asaeli. Alienda siku ya pili yake, siku ya kwanza iliisha akiwaza zaidi. Siku ya pili akawa matumaini inaisha, akasukua tandiko lake la kitanda yake, akaenda akatandika kwa birika yake. Birika inaitwa birika, ile pool yake ya kuogea. Bible inasema akatandika na akalala uso wake ukiwa unaangalia kwa maji majini, uso wake ikiwa kwa hivyo alilala hivi, uso wake ukiwa unaangalia kwa maji. Bible inasema ya kwamba mpaka akafa. Kwa hivyo akajiachilia kwa maji mpaka akakufa siku ya pili. Nani aneua mfalme? Ni nabii wa Mungu Elisha. Maana Elisha aliona kweli, lakini kule kuona kweli kwake angesema at least hata na hekima kiasi. Enyi manabii mkuagi na hekima, mnakuwaga kama mnetumwa na Setani. Leo nawaambia mpate kuwa na hekima. Unaweza kuona jambo baya sana mbele ya Mungu, lakini waambie mtu wacha tuombe, ni kwa sababu niona kama kuna ubaya mbele yako. Yaani unamtia bandara ya kumwambia yote. Nimekuona ukitoka ukaenda gari kapata ajali, alafu unekuvia ndani. Sasa unasema hiyo yote ya nini wewe? He, niniona ukiingia kwa kitanda lakini ukikosa kuamuka. Kwa nini unaongea kama ni hukumu unapeana? Ni vizuri church kuongea katika hekima, maana manabii waneua wengi kwa kutokuwa na hekima katika maishani, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa tatu nilikuambia ni daktari. Daktari ndiye anebeba uhai wa mtu akiwa pale kwa kitanda, na kuna sauti unaweza kuitoa kwa mtu mgonjwa, daktari umuangamize. Washa kupatia mtu mpaka masiku ya kukaa. Washa kupatia mtu vile nimekuona mpendwa, naona ni kama siku tatu hautakuwa uko uhai. Mbona uniongea mambo haya daktari? Daktari unebeba uhai.
wa huyo mtu. Unebeba kitu kinaitwa uzima wa huyo mtu. Watu watatu ambaye ni hatari sana, wasipojiangalia wanaweza kutumika kuangamiza na kuua pasipo kuelewa. Mtu wa kwanza wakili, mtu wa pili nabii, na mtu wa tatu anaitwa daktari. Nimekujiwa na mama akiwa niambiwa ati yeye yule ugonjwa ako naye ilikuwa ni kansa, hii inaitwa leukemia, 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 hiyo kansa. Daktari anampatia miezi 3 na anamwambia daktari, sikiza vile alimwambia, anamwambia hivi, mama, enda nyumbani mwako na uambie watu wako wote ya kwamba sasa wajiandae, maana nimekuona ukiwa na siku kama 3 za kuishi, miezi 3 ya kuishi. Mama alipokuja akanikunjia pale kanisani, alikuja akaniambia, Apostle, mimi nimekuja nikuambie mimi niko na miezi 3 na 2, moja inaisha, nimebakiza 2. Mama wakati huo analia machozi mengi. Nikamwambia mama, usijali, huyo ni daktari aliyesema, lakini daktari hana uzima wake ako nayo. Yeye ni kutibu anakutibu. Aliyesikilia maisha yako mama ni Mungu, na huyo Mungu ndiye tutamuomba akusaidie kutoka hapa. Akaniuliza, na Apostle, nataka kusema mimi sitakufa? Nikamwambia utakufa. Huyo ni daktari alisema, lakini Mungu hajasema hiyo. Nikamwambia na kuombea, na baada ya hii miezi 3 inakuja 4 utakuwa kwa ibada yangu, usijali mama. Tukaomba. Tulipoamini na mama, mwezi wa pili kaisha, anakuja kanisa. Mwezi wa tatu kakaribia, nikaona mama anaendelea kukoda, lakini anaona kama anakufa. Nikamuita akienda nyumbani, nikamwambia mama, na ujua kwamba vile tuliongea ni hivyo. Akaniambia ni ya kweli Apostle, mtu wa Mungu. Akaenda mpaka leo, na ilikuwa 2022, yule mama yupo na anaishi. Leo tuko 2026 na leo mama huyo hako na anaishi. Miaka 4 yule daktari alikata kwa nini? Maana wakati aliposema miezi 3, huyu mama alijiandaa kukufa. Kwa nini daktari unakata miaka ya mtu bila wewe kujua? Unakata tu kwa maneno yako. Ebu kwanza kabla uambie mtu unaona akikufa wiki moja inaikuja, ebu kwanza ingia wewe, kama ni wewe unaambiwa hivyo ungesema nini? Watu watatu wanaweza kufanya mtu akufe kiharaka. Na ndio nikakwambia kwamba hawa watu usipoangalia unakufa kwa haraka. Leo Mungu akubariki sana, maana topic yetu ya siku ya leo ilikuwa watu watatu hatari wanaweza kukufanya ukufe kwa haraka na haki upate kusaulika. Mungu akubariki sana na akutende mema. Na kama kuna ripoti yote unepewa kwa daktari, leo nataka kuikataa. Na kama kuna ripoti yoyote unepewa na wakili, leo nataka kuikataa. Na kama kuna ripoti yoyote unepewa na nabii, leo nataka kuikataa. Nyosa mkono wako tukatae kila sauti unepewa na hao watu watatu. Jehova, katika jina la Yesu Kristo, nakataa kila sauti huyu mpendwa wangu anepewa in the name of Jesus. Anepewa na nabii. Jehova, hiyo sauti ninaikana in the name of Jesus. Anepewa na wakili. Jehova, hayo maneno ya wakili na ikosesa nguvu ndani yake. Anepewa na daktari. My Father, ninakanya kila sauti iliyetoka isiyetoka kwa Bwana in the name of Jesus. Asante Mwokozi Baba yangu, ni kwa maana kila sauti ambaye haikutoka kwa Bwana ninaikemea na ninaiondoa in Jesus name. Mambo matatu. Jambo la kwanza, watu watatu wanaweza kukufanya uanguke, uve na tukuzike. Jambo, mtu wa kwanza ni wakili. Sunga wakili anapotoa amuzi wako, ujue kuna Mungu anayeweza kutoa amri ya mwisho. Mtu wa pili ni nabii ambaye anaweza kutumika aongee jambo na uone maisha yako inaisha. Na mtu wa tatu ni daktari. Na hapa kwa daktari Wengi waneangamia. Kwa hiyo wacha nikuombee, ni kwa sababu kama kuna aina ya sauti imeongewa na daktari, ikaongewa na wakili, ikaongewa na nabii, isiwe na mamlaka kwenye maisha yako. Asante Mungu, ni kwa sababu ninaikataa hii sauti katika jina la Yesu Kristo imeongea kwa mwenzangu. Jehova Mungu, namubarikisha na muombea Roho Mtakatifu akasuke na akatembee in the name of Jesus. Ninekanzu maneno ya huyo nabii, ninekanzu maneno ya huyo daktari, na ninekanzu hiyo maneno ya wakili na kufunika kwa damu ya Yesu in Jesus name.